Makubwa, na pengine hiki ndicho kinasababisha ya kwamba mwezi Disemba uwe ni mwezi mashuhuri, lakini usipokuwa umechukua tahadhari ya kutosha, manake unaweza ukaanza mwaka sasa unaokuja ukaanza vibaya sana. Sasa tunasema umebeba siri ya mwaka mwingine ni kwa sababu unapoingia Januari lazima umehakikisha kwamba maandalizi yako ni mazuri. Kwanza tunapoanza mwaka kuna ule upako unaitwa upako wa Alfa. Lazima uwe na nguvu ya kuanzia mwaka. Nakumbuka kwenye mwanzo wa mwaka ndiko kuna vitu vingi sana, maana ile Januari ndio imebeba sasa miezi mingine yote 11 inayofuata. Je, utaanza maandalizi ya mwaka ukiwa umeingia Januari? Inawezekana kwamba umeingia kwenye eneo la tukio, alafu ndipo unaanza kufanya maandalizi na kufanya mazoezi na kufanya mipango na mikakati. Hili halitakuwa sahihi. Bila shaka mwezi Disemba ndio utakuwa mwezi mwafaka wa kufanya maandalizi ya mwaka unaokuja ambao unaanza na Januari. Nakumbuka Januari hii kuna wanafunzi wanaenda huko mashuleni kwa mashule mengi Afrika, tunaona wengi wanapeleka watoto wao Januari ndipo wanaanza shule, wengine ndipo wanaanza darasa la kwanza, wengine nursery schools, wengine class 1, wengine form 1, wanaanza Januari. Sasa imagine kwamba mwezi Disemba uliufanya kuwa mwezi wa sikukuu tu, ukatumia unavyoweza kutumia hazina yako yote, na Januari hii sasa inakuja, unapaswa kupeleka watoto shule, unapaswa kuanza msingi wa mwaka sasa, na unatarajia kwamba mwaka huo uwe wa mafanikio. Mara nyingi utafeli kwa sababu hukuzingatia ya kwamba unapaswa kuandaa mwaka mwezi Disemba. Hivyo wewe ukazingatia kufurahia kwamba nafurahi Mungu amenibariki na maliza mwaka. Ni kweli tunafurahia na kusherehekea kwamba Mungu ametupa kumaliza mwaka, lakini zaidi sana Mungu ametupa mtoto wake wa pekee ambaye ndiye Mwokozi wetu na ndio msingi wa Ukristo wetu. Sasa lazima tuende mbali zaidi ya kwamba tuko duniani tunaishi, lazima mambo ya mwilini tuyaandae katika mwili kwa kutumia akili na utashi wa fahamu zetu, lakini mambo ya rohoni pia tuyafanye rohoni. Na ukweli ni kwamba pamoja na yote, Disemba ni mwezi muhimu sana wa kuombea mwaka husika unaokuja. Tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ambayo ameyafanya katika mwaka huu, basi tuone umuhimu wa katika Disemba hii kuomba kwa ajili ya mwaka unaofuata. Kumbe Disemba sio sherehe tu, imebeba vitu vingi, na tukizingatia mambo haya kwa kweli tutauona mkono wa Bwana katika mwaka wa 2024. Nikubariki na nitangaze ya kwamba mwaka wa 2024 utakuwa ni mwaka wa baraka kubwa, utakuwa ni mwaka wa restoration. Sijajua mwaka huu umepoteza kitu gani, lakini iko nguvu kubwa sana ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili ya urejesho. Urejesho kwa habari ya wokovu, urejesho wa kiuchumi, urejesho wa mahusiano, urejesho kwenye idara mbalimbali. Kutakuwa na nguvu ya ajabu sana. Mungu ataachilia nguvu ya ajabu sana kwa ajili ya kurejesha furaha yako, amani uliyoipoteza kwa kitambo kirefu. Kutakuwa na urejesho karibu katika kila idara. Ni unabii wangu na Mungu atakwenda kuuthibitisha. Barikiwa, barikiwa sana. Shalom, shalom.